Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara. Jaza roho na sifa, sifa zako Bwana. Kila siku unene vile kwa upole, nong'oneza kwa pole, upole wa pendo. Daima utashinda uhuruni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke. Baba yetu Mungu mtakatifu, asante maana umekubali tukusikie tena. Kila mmoja wetu aliyeko hapa, anayefuatilia kwa njia ya television, tuunganishe kuwa kitu kimoja. Mapenzi yako yatimie. Watoto wako wakakusikia ukisema nao, waliovunjika mioyo ukawagange. Ambaye anajisikia duni ukajaze nguvu ya Roho ndani, ukanene ndani yetu tukakusikie. Neema yako inatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Kama unapenda kuandika, andika jione kama Mungu anavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Andika jione kama Mungu anavyokuona. Tunaendelea na habari yetu ya Gideon. Sasa wakati nageuka hapa nyuma nikaona wa mbuzi na kondoo. Mmewauza au? Nauliza tu, mmeshawauza au? Wameuzwa kwa ajili ya kambi letu hili hapa? Kondoo, mbuzi napeleka wapi? Mungu awabariki sana. Baraka ziwashukie. Hata Isaka alitoa baraka wakati anakunywa supu. Kwa hiyo na mimi wakati nakunywa hii supu ya kondoo nitakuwa nanena mema. Hasa ako kamkia ako ndio nakataka ako. Najua mlidanganywa. Mmenielewa? Nikisema mlifanya nini? Mkaambiwa ako mkafanya nini? Mkatupe. Mimi nipeni. Huwa mkivitupatupa hivyo mnaniletea mimi. Hata maandiko yanasema sehemu zilizo nona. Hazinoni bila mafuta. Soma Waamuzi sura ya 6 fungu la 12, ndugu yangu. Waamuzi 6:12. Jana nilibarikiwa na kanga, kwa hiyo mnanidai kanga wenu. Mzuri kabisa. Waamuzi sura ya 6:12.
Waamuzi sura ya 6 aya ya 12.
Ndio.
Malaika wa Mwenyezi Mungu akamtokea. Akamwambia, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, ewe shujaa.
Unasoma Kiswahili cha kisasa?
Kiswahili cha kisasa.
Ni makosa yangu mchungaji, sikukuambia. Kwenye hili andiko la Waamuzi Kiswahili cha kisasa walipunguza. Mnakumbuka niliwaambieni kwamba hakuna Kiswahili au version ambayo ni perfect.
Kila moja utakuta ina kitu kizuri, sehemu nyingine kimepotea. Kwenye hili fungu Kiswahili cha kisasa hawakufanya vizuri. Waliofanya vizuri ni wanazuoni wa Kiunguja. Kwa hiyo turudi kwenye ile ya Kiunguja. Unayo pia? Mpatieni mchungaji ile ya Kiunguja. Kuna sentensi hii ya kwetu ya kizamani imeongeza na imeweka vizuri kabisa. Nadhani walitoa naendelea kuangalia kama kweli Union Version ile ya Kiingereza ina hilo neno, lakini King James imeweka vizuri sana. Namuita man of valor, ambayo huku amesema tu shujaa. Sasa ni zaidi ya hapo, ambapo ukiona hilo utaanza kubadilisha mtazamo wako. Mahala fulani kitabu cha Mithali kuna mahala anasema ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa utagundua kwamba kubadilisha mtazamo na jinsi unavyojiona ni jambo muhimu kabla ya kufikia mafanikio yoyote. Yoyote. Umeipata mchungaji? So.
Waamuzi sura ya 6 aya 12. Malaika wa Bwana akamtokea, akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndio. Sawa sawa. Hapana. Ni yale yale. Au ni ile ya 2023. Ile kwako ilikuwa ya ngapi, doctor? 13. Ngoja nisome hii ya kwangu nilionayo. Ambayo nadhani ni SUV ya Kiswahili. Kumbe wengine wote walikosea hapa. Sikia. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa wa vita. Sio shujaa tu. Unaweza kuwa shujaa lakini wa uovu. Issue sio kuwa shujaa tu. We ni shujaa upande gani? Unapomwona Gideon anakataa hii kauli ya e shujaa, anamwambia ukoo na kutokea ni wa ajabu sana. Ni kama vile umkute muuza madafu anasalimiwa na mgeni, anamwambia habari za leo, mfanyabiashara maarufu Tanzania. Yule mtu atamuuliza, unaongea habari zangu au unaongea habari za mtu mwingine? Kwa sababu kuna mtazamo wa tofauti kabisa. Sasa sikiliza vizuri hapa, wewe ambaye unanisikiliza na uko hapa. Samueli wa kwanza sura ya 16 fungu la 7 kuna maneno haya. Mwanadamu huangalia sura ya nje, lakini Bwana huangalia moyo. Angalia Kiswahili cha kisasa kinasemaje kwenye hiyo. Ni Samueli wa kwanza 16:7. Kuna namna ambavyo mwanadamu anaangalia watu. Kuna bwana mmoja ambaye ameandika kitabu kinaitwa 48 Laws of Power. Alafu ameandika kingine cha pili, kama sijakosea title ni The Power of Seduction, kitu kama hicho. Anaitwa Benjamin Green kama nitakuwa sijakosea jina lake, au Robert something. Robert, sawa, asante sana. Ni Robert. Vijana acheni kusoma novo za mapenzi. Haikusaidii chochote. Huyu jamaa anasema hivi, ni mtaalamu pia wa psychology. Anasema binadamu amekuwa conditioned. Nani professor, si unisaidie kuwa conditioned. Amezoezwa, yes. Amezoezwa kuhukumu mambo kwa mtazamo wa nje kuliko mchakato. Kama umenielewa sema amina. Kama hujanielewa sema dadavua. Yaani hizi bongo zetu zimeshazoezwa kitu ambacho tunakiona hatupendi kupitia mchakato ili tukijue, ila tunapenda kuhukumu kwa macho ya haraka. Yaani iko hivyo tu. Kwa mfano, wakati tumeletewa yule ndege ambaye anaitwa taki, ambaye tulimla siku moja humu ndani hapa, anauzwa bei kubwa sana kule Ulaya na Marekani, gharama yake ni kubwa sana. Alivyoletwa huku Tanzania kwa mara ya kwanza, tulivyomuona ni ndege ambaye hana asili ya Afrika. Kwa hiyo mzungu akamuuliza mkalimani wake, huyu ndege mnamuitaje? Mkalimani akamtazama, Yule ndege ukimwangalia manyoya yake ni kama ya bata, ila miguu ni ya kuku. Alafu kwenye mdomo ana kitu chekundu, hasa akiwa dume, kama vile bata. Kwa wakati anahangaika, mkalimani anaulizwa, mnamuitaje? Akasema ni bata lakini mzinga. Kwa hiyo tumuiteje sasa? Bata mzinga. Mpaka leo tunaita bata mzinga. Tunahukumu kwa upeo wa haraka wa kuona vitu. Na huko tunakoenda, wahadhiri wa vyuo vikuu mlioko hapa, huko tunakoenda, kizazi ambacho mnakifundisha chuoni kinaelekezwa huko kwa kasi kubwa kwenye kuhitimisha kwa sababu ya AI. Uwezo wa kuchanganua mambo, kufanya research, kusoma vitabu, kuandika unapotea. Na unapopotea, hatari yake ni kwamba wanasaikolojia wanasema unapoandika kitu kwa mkono wako, sio kwamba tu unaandika kwenye karatasi, ila unaandika kwenye ubongo. Kwa ni tofauti na kubonyeza. Mimi ni mpinzani mkubwa wa kalkuleta. Kubwa, ningeambiwa nianzishe chama cha wapinga kalkuleta, ningekuwa mwenyekiti wao. Maana inavuruga uwezo wa mtu kufikiri, kuchakata. Sasa kwa sababu ya hii shida ambayo imetujenga, tunaingia kwenye madhara kwa sababu tunamhukumu mtu kwa jinsi tunavyomuona, jinsi alivyo. Kwa bahati mbaya, watu wenye hela sana za ukweli huwaoni kwa muonekano, ila wenye hela ambao sio za ukweli wanajionyesha. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa au bado. Ukimwona mtu anajitangaza tangaza sana kwamba yeye ni mtu wa system, sio. Anakwambia tuko kwenye shughuli zetu, zipi? Hajulikani popote. Ukiona mtu anataka muone kwamba ana hela sana, hana. Wenye hela huwa hawasemagi. Utaona vitendo. Niliwaambia niliwahi kustopishwa mimi na mtu kuhubiri, nilikuwa nachangisha. Akatuma mchungaji akamwambia pastor tunahitaji ahubiri, aache kuchangisha hela. Tunataka hela za kutosha. Pastor akanongoneza, kuna karatasi imekuja. Na mimi nikamuuliza ni nani, akanionyesha. Alipomtazama yule mtu akasema tumepigwa, ngoja tuendelee kuchanga hela hapa. Lakini jamaa akakazia sana, sema mbona mchungaji hajanielewa, naomba pastor ahubiri, tuna kiu ya neno huko duniani tumepigwa. Tunataka tusikie neno, hela si tatizo. Mwisho nikasema ngoja nitii. Ile ni jamaa lililipa hela ya kambi yote, walikuwa wameagiza kwaya moja ikaagizwa na nyingine. Ila ukimtazama hivi tumepigwa. Hebu sikia Kiswahili cha kisasa kwenye Samueli, anasemaje hapo mchungaji?
Samueli ya kwanza sura ya 16 aya 7. Lakini Mwenyezi Mungu alimwambia, usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake.
Hapo tumetetewa hapo. Kumbe maandiko yanatutetea sana hapa. Ehe.
Usiangalie sura yake na urefu wa kimo chake.
Ndio.
Mimi nimemkataa.
Hii Biblia inatetea wote. Anasema mimi nimefanya nini? Nimemkataa. Unajua Sauli zama hizo, kwa mujibu wa Biblia, Sauli akiwa amesimama kwenye mkutano, yani watu wote wamesimama wote kwenye mkutano, Sauli unamuona peke yake katikati kule. Ndio maana alipotokea tu hivyo akasema Masihi wa Bwana huyo hapa. Unajua nimeshangaa kuna sehemu fulani wahubiri tunasema kwamba Mungu hakumchagua Sauli. Kama ina mkanganyo, Ellen White ndiye ameninyoosha vizuri na nitaisoma hii dondoo hapo baadaye. Ellen White anasema Mungu hawaongozi watu katika njia wasioitaka. Yaani kule unakotaka utaenda. Ukisema tunamtaka huyu atawapa. Na alitoa maonyo, atawatendea yafuatayo. Sasa sikiliza hapa. Nawaambia watu wote muwe na heshima na nidhamu kwa mtu yeyote, kwa sababu Mungu anaficha vitu ndani ya watu waliodharaulika.
Haleluya. Rafiki yangu mmoja aliokolewa na mfagiaji wa ofisi, mfanya usafi wa ofisi, yule ambaye unamdharau kabisa, yaani wa kawaida ambaye hata cheti hana. Huyu jamaa ni mtu mkubwa, anaingia pale ofisini, lakini tabia yake alivyo ni mtu charming, ambaye akifika pale anasalimia kila mtu, kila mtu anamsalimia, mpaka wa kawaida walinzi anawasalimia. Cheo chake ni kikubwa kweli kweli, mpaka kuna saa walinzi wake wanamwambia, bwana, hii tabia kujichanganya chana nayo. Siku moja mfanya usafi ameingia mle ndani, akagundua mmojawapo kati ya watu wa ndani anaweka kitu kwenye kikombe, na huyo anaingia kufanya usafi, na mweka kitu akajua kabisa hajaonekana kabisa. Yule dada akashtuka kile kikombe tu alivyoona, na yeye akajidai kama hajaona, utafikiri ni CIA. Akaendelea na kazi yake yote. Alipomaliza anataka kumwambia yule bwana kitu, lakini kama vile anazuiliwa, maana muda wa kusalimiana umeisha. Na huyu bwana akamsoma usoni haraka, ajua kuna kitu nataka kuniambia huyu. Akamwambia mwacheni, mwacheni, mwacheni aje. Una shida gani? Akampa neno moja tu, pap. Akamwambia usije ukanywa chai kwenye hicho kikombe. Basi. Mimi nasimuliwa, sikuwepo. Huyu jamaa ananiambia baada ya kuingia pale nikachukua kile kikombe nikakihifadhi sehemu ambayo hakuna mtu anakigusa. Alichofanya ni kwamba akakiwekea maji ya moto, akayahifadhi, baadaye akampelekea mbwa wake akafa. Haya, ungemdharau huyu? Mungu atusaidie sana. Hujui nani atakusaidia kesho. Hujui. Na mimi nakwambia tumwache Mungu afanye mafumbo hivyo hivyo. Maana kuna baadhi huenda ungejua ungewanyenyekea kwa sababu unajua. Haleluya. Yananikuta. Mimi nawaambia nilishatolewa kwenye kiti. Nikamwambia nyanyuka hapo. Ile tu nimeingia kwenye kambi pap, nimeenda pale mbele. Shemasi akaja. Akaniambia toka. Hii ni sehemu ya Pastor Mbaga. Naenda kule nyuma. Ana Pastor Mbaga wake kwenye akili yake. Ambaye ndiye anayemjua. Na mimi nikaenda nikatulia kule nyuma kabisa pap. Baadaye ndio anakuja mtu ambaye ananifahamu. Mbona uko hapa? Nikamwambia nimeambiwa kule mbele. Bwana njoo, hapa ni kwa pastor. Ndio naenda. Nikatulia pale kabisa. Yule bwana sasa, hizi ndume za kanda ya ziwa huwa hakai na jambo, mnamalizana. Akaniambia mchungaji, unisamehe ila awamu nyingine vaa tai. Usituchanganye hapa. Jana niliwaambieni kwamba Mungu anaendelea kuninyenyekeza kila kukicha kwa sababu ya vitu ambavyo nakumbana navyo kwenye maisha. Kuna siku tumekamatwa usiku, tulikuwa na hawa vijana mahala fulani. Askari ambaye amekuja pale anatusaidia ni mtu ambaye wakati niko Kitunda alikuwa mtoto mdogo, alikuwa na changamoto ya ada, nilimsaidia hata sikumbuki, ila yeye bado yuko moyoni mwake. Ile ameniona sema, pastor ni wewe? Hapana, mwacheni mchungaji apite. Wakati huo mimi namsaidia, sikuwa na nia hiyo. Ndio nataka nikwambie, ukihitaji uvune baraka katika msaada, usisaidie mtu ukiwa na ajenda iliyofichika. Ndio maana michango ya harusi haina baraka. Watasema unamaanisha tusichange? Sijasema, ni huduma kwa jamii. Hata mimi juzi nimechangiwa hapo ya familia. Lakini mgogoro wa ile ni kwamba kuna wakati tunachanga ili tule. Na mpaka unaweza ukagomba kabisa. Haiwezekani nimechanga alafu nimekosa soda. Akunyimae soda amekunyima ugonjwa. Mshukuru. Sikia hii sentensi ambayo imenigusa sana kwenye Shuhuda za Kanisa, gombo la 5 ukurasa wa 80. Hii ningelikuwa na uwezo ningeichapa na kuweka picha pale watu waweke nyumbani au kwenye maofisi. Sikia maneno ya mjumbe wa Mungu, anasema, hatupaswi kuwa na wasiwasi kuhusu tutakachofanya wakati wa majaribu makubwa.
Bali tumfuate Kristo kila siku. Haleluya! Wakati huo utakapowadia, Bwana atatuandalia nafasi yetu. Tutapokea neema yake katika kila dharura. Ai, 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 ai. Kumbe kuna neema ya kila nini? Dharura. Tukikesha na kuomba na kumtumaini. Mlisikia kuna wenzetu wengine wanafanya mazoezi ya taabu ya Yakobo. Wanasema ngoja twende mlimani, si huko. Ile haina mazoezi. Hata hivyo, ufia dini ni karama. Sawa na karama ambayo alikuwa anafundisha mchungaji ya unabii. Yaani we kama sio mfia dini, sio karama yako, hakuna cha kukutwa wakati wa mpinga Kristo. Ukutu utalala mapema. Maana Mungu anakujua, wala huna haja ya kuomba. Kuna mmoja anaomba kabisa, Baba, kwa taabu inayokuja ukiona nimekamilika nilale katika tumaini. Huna haja ya kuomba. Yaani kama sio karama yako, ile ni karama. Waangalia ndume kama akina Mathayo. Mathayo mnayemfahamu huyo wa Biblia, ndiye ambaye ameleta ujumbe Ethiopia wa habari njema. By the way, huenda alikuja kukazia, maana wa kwanza kupeleka alikuwa ni yule mkushi yule Towashi. Lakini Mathayo amefia Ethiopia kwa baadhi ya simulizi zinasema maeneo mengine, lakini ambayo tunaikubali traditionally ni ya Ethiopia, na alikufa kwa kupigwa mkuki akiwa kwenye ibada kanisani. Hiyo ni karama. Huwezi kustahimili haya. Tomaso alikuwa na karama hiyo. Mwanzoni alikuwa ni mtu wa mashaka, lakini alivyojazwa Roho Mtakatifu akabadilika mtazamo kabisa, akaenda India akahubiri Injili. Tomaso alikuwa ni injinia ambao tunawaita hawa wasanifu majengo. Akite hiyo hiyo. Ndio ilikuwa kazi yake. Akapewa kazi ya kusanifu jengo la ikulu ya India ya mfalme. Akapewa pesa ya ujenzi. Sasa hiki ninachokwenda kusema, usiniulize Mungu anamhesabuje. Nimewaambieni kwenye habari ya hukumu tumwachie Mungu. Ndume ikachukua hela zote za kujenga kasri ya mfalme, ikaenda kujenga makanisa. Mfalme anasubiria, anauliza, Bwana Tomaso, ile kazi? Ah, subiri, subiri. Subiri, subiri. Mwisho akakamatwa. Mfalme akasema anionyeshe kazi yangu. Haikuonekana. Tomaso akafungwa. Wakati amefungwa yuko ndani, ndugu yake na mfalme ambaye ndio alikuwa ni mrithi endapo mfalme angeondoka kwa taratibu zao, akafa. Alipokufa Tomaso akasikia kilio, maana alifungwa kwenye jela maalum ya mfalme. Akamuuliza askari, kuna nini kinaendelea? Akaambiwa, bwana, yule ndugu yake mfalme amekufa. Akaambia, alikuwa jamaa yangu sana huyu, haiwezekani mkazika nisimuone. Mfalme akaambiwa, bwana, unajua ndugu yako alikuwa rafiki wa Tomaso mkubwa kabisa. Anasema najua. Tomaso ameomba angalau atoke tu amzike, ashiriki mazishi. Akasema atoke, lakini mwe mmemfunga. Tomaso akasema nipelekee nikaone maiti ya huyu jamaa yangu. Akafika akaitazama ile maiti. Wakati ameiangalia akasema, nakuamuru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, inuka. Jamaa akapiga chafya. Akanyanyuka. Nikuulize, ungekuwa mfalme unamrudisha? Mwambia Tomaso rudi ukafungwe. Hapana, akasema Tomaso awe huru. Wanasema ilichangia familia ya kifalme ya India kukubali Ukristo. Tukio sio la kawaida. Lakini nataka ujue ufia dini ulivyo mgumu sasa. Pamoja na yote hayo, akapigwa na yeye mkuki kwenye pango la maombi. Inachanganya. Aliyetamka kwa jina la Yesu inuka, yeye anapigwa mkuki, hawezi kujiinua. Ufia dini ni karama. Wakati Tomaso anaonekana kwa mara ya kwanza kabisa, anaonekana mwenye mashaka, mtu ambaye huenda asingeliweza kufanya kazi ya Injili, lakini Yesu anamuona katika sura nyingine. Nimeangalia wanafunzi wa Yesu wote aliowachagua walikuwa 70, akachagua 12. Nimewafanyia assessment wote na watazama maisha yao, walikuwa vituko wote, hakuna mwenye nafuu hata mmoja.
Wataje wote unaowajua, wote shida tupu. Ukimtazama mpaka Yohana na kaka zake wakaitwa wana wa ngurumo, maana wale jamaa walikuwa ni maneno. Baadhi ya wanahistoria wanasema wanafunzi wa Yesu walikuwa na tabia, wanakerwa na wana wa ngurumo, maana wanajipendekeza kwa Yesu, wakajua akianzisha ufalme tu hawa jamaa watakuwa karibu, maana mama yao hata aliwaombea. Anasema ile ni nchi ya milima, kuna wakati walikuwa wanakatiza kwenye milima, Yesu akipita huko mbele pap, maana kwenye milima, nenda kwenye ile milima utaelewa vizuri, ile ya kule ukwetu utaelewa. Nenda kule Suji, Mamba, Miamba, unaweza ukakatisha kona, mwenzako yuko huko, lakini mko njia moja humuoni. Kwa anasema wakivizia tu Yesu amekatiza upande ule, jamaa wanabaki, wanamkamata Yohana. Nyie mna tabia mbaya. Mwingine anashika miguu, mwingine anashika mikono. Wanamtikisa namna hii. Tutakurusha kwenye maporomoko. Yesu anasubiri, mbona hawa jamaa hawaji? Bwana, kuna nini? Anarudi. Anakirudi anakuta ndo jamaa amemshika. Wanazuoni wanasema ndio chanzo cha Yohana kuwa kwenye kifua cha Yesu siku zote. Akamwambia, wewe mwacheni mwenzenu. Haya dogo njoo hapa. Kwa kila saa akitembea yuko karibu, maana anajua atakachomtendea. Ila ukisoma injili zao unasema watakatifu ndio hao. Mkiona Mtume Yakobo anaandika imani pasipo matendo imefanya nini? Imekufa. Unaona kama ni neno tu zuri hivi, lakini alikuwa anamjibu Paulo. Maana Paulo amewafundisha akamwambia tunaokolewa kwa neema na neema pekee yake. Akadhani yule jamaa anasema matendo hayafai. Paulo naye anakuja kujibu asema, je, tuzidi kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Akabalance. Ndio sababu hata wazee wa kanisa nawaambia, mkikuta mna misuguano kati ya wazee na wazee, wakati mwingine sio lazima iwe ni shetani, ni ubinadamu. Usiache uzee wa kanisa. Sasa sirudi tena, uzee si utaki. Kuna saa ni ubinadamu tu. Tunaona tofauti. Lakini nataka nikwambie kuanzia leo, usijione dhaifu, jione kama Yesu anavyokuona. Tomaso, mwana wa ngurumo Yohana, ambaye wakati ule anawaza habari tu ya utawala wa duniani, utawala wa duniani, lakini Yesu akamwambia hapana. Mna habari, naomba msikie hapa. Mna habari waligombana kwa maneno siku moja, wakati Yesu alivyoonyesha dhahiri kabisa kwamba Yohana hatakufa kwa kuuawa, ila wengine wote watakufa kwa kuuawa isipokuwa Yohana. Petro akaona wivu, maana alisikia wote wametabiriwa wote. Ilivyokuja kwa Petro, Yesu akamwambia Petro, wewe utanifuata. Yaani staili yangu ya kifo na ya kwako vitafanana. Petro akasema Yesu ana upendeleo, mbona anatusema tu sisi? Akamgeukia pale pale akamwambia, na huyu aliye karibu na yeye, yaani Yohana. Yesu naye akamjibu hivyo hivyo akamwambia, je, ikiwa nahitaji aishi milele ya kuhusu nini? Unafikiria mazungumzo yalikuwa ni polite hayo? Hakuna, ilikuwa ni kujibizana. Yaani kuna saa we jamaa nao walikuwa wanapeana hard time wenyewe kwa wenyewe. Yeye alisema huyu yeye hatakufa. Niwaambieni, watu ambao siku zote wana mitazamo hasi wana anguko baya sana. Mna habari Yohana, mkimsoma habari yake, ile jamaa hana mitazamo hasi baada ya kujazwa Roho. Kasoma nyaraka zake, wapenzi mpendane, pendo latoka kwa Bwana. Ya ndio maneno yake hayo. Ndiye ndume pekee ambayo walijaribu kumuua kwa kawaida ikashindikana. Lile andiko linasema watawapa vitu vya kufisha wala havita wadhuru. Wanasema Yohana alishategewa sumu mara kadhaa, mpaka mtu aliyeweka sumu akanyongwa kwamba hukuweka sumu. Wanasema, mimi sina uhakika sana na taarifa hizi, lakini wanasema siku moja Yohana alivyokunywa divai ambayo ilikuwa imewekwa sumu, akaacha nusu, wakashangaa jamaa linatembea. Ndipo akapewa mtu ambaye alipewa kazi ya kuweka ile sumu, akamwambia kila siku ananidanganya, kunywa. Alivyokunywa akakata. Ndipo mfalme akatoa oda, akasema huyu dawa yake ni ndogo sana, leteni lami, kwenye lami hawezi kuruka. Wakachemsha lami, imechemka vizuri, wakasema muingizeni humo ndani, maana hata tukiingiza kakifaranga kanakuwa mkaa. Je, huyu jamaa akatumbukizwa humo ndani, ile tu anaingia chap, Mafuta kama aliambiwa bosi ameingia, punguza moto, yakapungua kabisa. Yuko ndani ya pipa anaimba sifa. Ingekuwa wewe wakati ukitangaziwa tu unatumbukizwa kwenye mafuta, unaanza, Baba, nimekutumikia kweli, unaniadhiri Mungu na kukuamini kote huku. Akipelekwa Patmo, walisema cha mwisho tumpeleke Patmo ili akae mbali na watu, apate msongo wa mawazo, ili umuue msongo wa mawazo. Alipokuwa kule, Yesu akamtembelea. Haleluya. Kuna mtu hapa unanisikiliza, unaona kama vile watu wote wamekuacha. Kuna watu ulitegemea wangekuwa karibu na wewe, hawapo karibu na wewe tena. Nataka nikuambie hivi, usije ukapata msongo ukapitiliza. Watu hawapo, ila Yesu yupo. Yuko, atakusemesha. Ukikaa ukitulia pale chumbani kwako, ukafunga milango yako, ukaimba wimbo hata mmoja tu unaofahamu, ukasoma neno moja, ukakaa ukatulia kabisa, utamsikia akikusemesha kabisa. Utamsikia akisema ndani ya akili yako kabisa, akikwambia, mwanangu, usikate tamaa, niko pamoja na wewe. Haleluya. Gideon anaitwa shujaa. Hebu sikia hii sentensi chache ziweze kukusaidia kabla tujaenda mbali. Ministry of Healing, ukurasa wa 176. Ellen White anasema, Mungu hachukui watu kama walivyo. Oh, sorry. Mungu huchukua watu kama walivyo na kwa neema yake huwafanya kuwa kile wanachopaswa kuwa. Hapana, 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 hapana. Hapana, bado, bado, bado. Mwangalie jirani yako hapo. Mtazame jirani yako, mwambie amka usikie hii. Haya, sikiliza. Ministry of Healing. Mungu huchukua watu kama walivyo na kwa neema yake huwafanya kuwa kile wanachopaswa kuwa. Hili neno ni kubwa mno. Hili neno ni kubwa. Yule ndugu yenu pale nyumbani mnayemwona mlevi aliyeshindikana, kuna namna Mungu anamuona. Hapa naongea na wewe ambaye dhambi zako umeziona ni kubwa mpaka unahisi huwezi kutumika. Mungu anakuchukua hivyo hivyo ulivyo, alafu kwa neema yake. Jamani, neema, upendeleo. Haleluya. Neema, kupewa usichostahili. Yaani Mungu anakutengeneza, anakutengeneza, anakutengeneza. Na mimi nawasihi usije ukakata tamaa hata kidogo. Leo nasoma dondoo za huyu mama nyingi kidogo, mtaniwia radhi. Review and Herald, March 26, mwaka 1901 anasema, kutokuamini kuna nong'ona. Huwezi kufanya hivyo. Imani inatangaza kwa ujasiri, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Hii sentensi ni ya kwako. Na zinukuu zote baadaye napeleka kule tunaongea. Hii ni ya kwako hii. Desire of Ages ukurasa wa 296. Yule aliyewaita wavuvi wa Galilaya bado anawaita watu wake katika utumishi wake, na yuko tayari kuonyesha nguvu yake kupitia sisi kama alivyofanya kwa mitume wa kwanza. Waimbaji, naomba mnisikilize kidogo. Waimbaji, watunzi wa nyimbo, waimbaji, watunzi wa nyimbo, wote mnisikilize. Naomba mkafanye hili zoezi, kuna siku mtakuja kuniambia. Mnapoandaa nyimbo zenu, kwa mfano, najua kabisa mkienda kuimba, mnaandaa nyimbo zenu kwamba tukifika pale tutaimba wimbo huu, tutaimba wimbo huu. Sasa ule wimbo ambao mmepanga kuuimba kwenye ibada, kwenye sadaka, vyovyote vile, kutaneni mapema. Mkishapanga kuimba, kutaneni mapema kabla ya ule muda unaotakiwa. Muwe mahali mshikane mikono wote kama mtu mmoja. Kuna nguvu katika kushikana mikono kwa kikundi. Mjikusanye sehemu moja, alafu ombeeni zile nyimbo kwa kuzitaja majina na kwa kutaja nini mnataka kitokee wakati mkiimba. Mnajua Uimbaji huu ambao mnafanya nyie sio entertainment. Nilisikia juzi mtu mmoja akiongea hapa, nilikuwa niko hapo ndani, sijui ilikuwa ni wakati mnahojiwa mwalimu, wakati ule mnahojiwa na dada na msifu, kitu kama hicho, akasema tumeepuka mambo ya mashindano, tamasha. Nilipenda hiyo sentence sana, kwa sababu uimbaji siku hizi hata huko kote mkiangalia wa Injili wameugeuza mpaka kuna jina sasa hivi unaitwa ambao silipendi, wasanii wa nyimbo za Injili. Inapokuja kwenye habari ya Injili hakuna usanii, kuna utume. Umeitwa kufanya nini? Sasa mkikutana pale, ule wimbo wenu ambao mmekusudia nyimbo mbili, mmeambia mtaimba sadaka, tajeni kwa jina. Alafu tengeni watu wawili au watatu ambao wanaombea ule wimbo, na kila mmoja ataje kitu ambacho mnahitaji ule wimbo ufanye. Nakupa mfano, Roho Mtakatifu aweze kusaidia ili lieleweke. Sina lengo baya na lengo la kufundishia. Nilivyoona hitaji ni kubwa sana la watu kwa habari ya uponyaji. Kwanza nilivyoona kuna maponyaji feki yanaendelea huko duniani, feki kwa ajili ya biashara. Niliamua kumwomba Mungu kwa dhati kwamba ndani ya kanisa lake alilolitenga la masalio aibue karama ya uponyaji, na inaendelea kwa kasi kubwa sana. Haleluya. Lakini cha pili nikamwambia Mungu, hatutaweza kuwaona watu mmoja mmoja. Wengine jana hapo wamebakia wawili, sikuweza kuwaona, maana mimi ni mtu pia. Nikamwambia nitaona baadaye. Lakini kuna kitu nilimwomba Mungu na kinatendeka seriously. Hakunijibu hapo hapo, ilichukua muda kunijibu. Nikamwambia Mungu, kwa sababu watu ni wa kwako na hitaji ni kubwa, mimi nakuomba yafuatayo. Mahubiri tu yakiendelea, watu wapone katikati huko, hata bila kuombewa. Shuhuda ambazo napata zinashangaza. Wale mnaoangalia YouTube, nendeni mkasome comments za watu. Hata hivi tunavyoendelea live hapa, kuna watu wanafunguliwa. Ukiangalia tu hapo kwenye comments hapo. Jana juzi nilikuwa naangalia comments wakati nilipomaliza hapa. Mtu mmoja amecomment anasema nimefunguliwa sasa hivi, nimepona. Sasa tuko huku Ntyuka na huyu mtu yuko kule mbali DRC, lakini anafunguliwa pale pale. Hii ni kwa sababu kila ninaposimama naiomba neema. Neema ni upendeleo. Naomba muelewe. Neema ni nini jamani? Ni upendeleo. Na mimi namwambia Mungu, ili somo likiendelea, mtu akisikiliza tu, hata kama kuna nguvu mbaya imemfunga iondoke. Fanyeni hivi katika nyimbo zenu. Msiende kuimba kabla ya kuziombea nyimbo zenu na kuelekeza zikafanye kitu gani. Haleluya. Waimbaji, niko na nyie bado, niko na nyie bado. Nyie ni binadamu, mna madhaifu yenu, najua kabisa. Msikubali madhaifu yenu yapunguze huduma yenu. Sikia hii sentence. Tunapaswa kujitazama sisi wenyewe kama mali ya Kristo. Haleluya. Walionunuliwa kwa bei. Tunapaswa kujiona kama mali yake ya kutumika kama atakavyotuelekeza. Sasa pastor, hapo unamaanisha ni kwa waimbaji? Mwambie Mungu, natoa mfano. Mmekutanika pale, mmeshikana mikono. Mimi ndio nimeteuliwa kuomba, ni mwimbaji katika hiyo kwaya. Ombea. Nasema wimbo wetu unaitwaje ule wimbo bwana? Mwerezi. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya wimbo wa Mwerezi. Tutaimba kwenye ibada leo kabla ya mhubiri. Tunakusihi wakati tukiimba huu wimbo, ubongo uliofungwa ili usielewe neno ukafunguliwe. Huenda mimi nimesukumwa kuombea hilo peke yake. Tukitoka hapo, kuna mwingine amesimama baada yangu hapa. Naye anaambiwa na wewe omba. Na yeye anasema Mungu, tukiimba wimbo wa Mwerezi, mtu ambaye amekata tamaa na kuingia kwenye msongo wa mawazo, anayewaza kujiua, akapate tumaini jipya. Unamaliza, anakuja mwingine. Mnashangaa mtu anakuambia, nilivyokuwa nasikiliza ule wimbo wenu, nilisikia nguvu mpya ndani yangu. Mungu atusaidie sana. Desire of Ages, ukurasa wa 224, kitabu kile cha Kiingereza. Mungu Hawaongozi watoto wake kwa njia tofauti na ile ambayo wangechagua ikiwa wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Mzee Madoshi, ningekupa hii ukaitafsiri wewe ungeiweka vizuri zaidi, lakini ngoja niirudie. Mungu hawaongozi watoto wake kwa njia tofauti na ile wangechagua ikiwa wangeweza kuona mwisho tangu mwanzo. Nimefunga notes kabisa. Ninakusogelea maana hii ukielewa maisha yako yamebadilika. Tuliza ubongo hapo kabisa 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 kabisa. Kama kuna vikelele vinatokea kwenye ubongo vikemee kwa jina la Yesu. Mmewahi kuona katika Biblia mara kadhaa Yesu wakati anaponya watu anawaambia sawasawa na imani yako pokea. Naongea na watu au na binadamu? Jamani, hilo andiko mmeliona hamjaliona? Umeona kuna mahali anasema Yesu hakufanya miujiza mingi kijijini kwao kwa sababu ya kutokuamini kwao. Nataka uone jinsi ambavyo wewe unaweza kudirect nguvu ya Mungu au kuilimiti kukutendea. Fumba macho yako kidogo. Baba, ninakusihi, ondoa utusitusi wote katika ubongo ili watoto wako waelewe hizi sentensi chache za mwisho, maana katika hizi kuna kufunguliwa kwao kiroho, kiuchumi na kimaendeleo. Shetani hataki waelewe hii, maana wakielewa hii wametoka kwenye kamba. Na iombee hii sentence ikawe na nguvu na wakaifanyie kazi kwa jina la Yesu, amen. Nitazame. Ukijiona wewe ni maskini ukakubali hiyo hali, utakuwa hivyo hivyo. Nimenukuu Ellen White hapo. Hii kitabu sio cha Waluta. Hii kitabu sio cha Roman Catholic. Hii kitabu sio cha Waislamu. Hii kitabu ni cha kwenu. Na nikasema wenzenu wa madhehebu mengine watavisoma, watachukua hatua, watabadilika, na nyie msipoamua mtabaki hapo hapo, kwa sababu hatuvisomi katika jicho la kiroho. Tukitoka hapa, natamani kila mmoja aliyeko hapa, haijalishi umetoka dini gani, dhehebu gani, nenda kafanyie kazi hiki kitu. Kajione vile ambavyo Mungu anakuona, amini hiyo picha ya kimungu, iamini kabisa kwa imani, usiweke limitation. Kosa kubwa ambalo mnaweka ni hili: Mungu anapokuonyesha kwamba amekuandaa wewe kuwa profesa, wakati huo wewe uko form 4 na unateseka na mitihani, unaanza kupima uwezo wa Mungu kwa mitihani yako. Mungu haongozwi na mitihani, anaongozwa na nguvu zake yeye mwenyewe. Haleluya. Mnamfahamu mchungaji Philbert Mwanga na wengine, mnawafahamu sana. Siku moja wakaenda Mtwara, wakaingia kwenye hoteli moja pale guest. Mama moja ni muumini wa Lutheran. Wakati mimi nachunga Manzese alikuwa anakuja kusikiza pale. Alivyoona kwenye list wachungaji pale ni wa Kisabato, akauliza, mnamfahamu Pastor Mbaga? Akasema ndio. Asema hii hoteli hii nilianzisha kwa kufuata mafundisho yake. Tulikuwa na nani hapo ndani ofisini juzi, yule bwana wa EAGT aliyekuwa anaeleza, yule ambaye alikuwa ni mfanyabiashara wa samaki. Sijui kama yupo anaweza kanyosha mkono, maana jana ilikuwa awepo hapa. Tulikuwa na mtu fulani hapo ndani hapo. Hayupo. Alichukua vitabu viwili. Anashuhudia hapo ndani hapo. Mbinguni tunaenda, nimwambie ni kwa damu ya Yesu Kristo. Tuko sawa sawa? Lakini usipojua kutumia kanuni za kiroho kiuchumi, utabaki hivyo hivyo ulivyo. Na mimi nikikwambia haya ukiyafanyia kazi, sijakwambia unipe hela. Mimi sina kanisa langu la kupewa hela. Ningekuwa na kanisa langu nasema nataka sadaka, mngesema pasta nataka. Sijakwambia hivyo. Nataka hii baraka iende kwa watoto wako. Haleluya. Umaskini sio mpango wa Mungu. Pasta, lakini maandiko yamesema maskini mnao siku zote. Ndio hivyo hivyo maandiko hayo pia yamesema wenye dhambi watachomwa moto. Kwa hiyo upo kwenye hilo kundi, una mpango wa kuchomwa moto wewe? Tatizo ni kwamba utajiri mnaufikiria naongelea habari ya magari. Mimi naongelea kuwa na kitu ambacho kinatosha familia yako na ziada ya kuwapa maskini. Huo ndio utajiri na amani. Kuna mtu ana bodaboda yake hapa ni tajiri. Kuna mtu ana benzi ni maskini. Issue sio aina ya gari. Haleluya. Sasa pastor, unamaanisha nini ulivyosoma hii mpaka ukatuombea kwanza? Nendeni mkabadilishe mitazamo yenu mlionayo. Nendeni mkaibadilishe. Usikubali hali uliorithi kwa wazazi ya kuwa duni. Sisi ukoo wetu tuko hivi. Sisi wa hizi kauli za tuko hivi, una energize hicho kitu kinakutawala. Unaweza kutazama sema sisi kwetu hakuna aliyetoboa. Haya ndio njia uliochagua. Mungu akuangalie sema, shujaa. Shujaa. Hata kwenye magonjwa ukinipasua kwenye moyo wangu kabisa, ukaniuliza ndani kule ndani, mchungaji, hiki tunachokisema kinatoka bottom, nitakwambia kinatoka ndani. Mimi naamini hakuna ugonjwa usiotibika chini ya jua. Haupo. Ni kwamba hatujaona upenyo. Mtu mmoja hapa akipenda, kwa sababu yuko hapa, akipenda atanyosha mkono wake, akipenda, lakini sikumuomba ruhusa, nimemsurprise tu. Tulikutana kule wakati ameparalyze Shinyanga. Tukaomba, tukaomba, hakufunguliwa kwa wakati. Nakumbuka Roho wa Mungu akaniambia, mwambie ameshikilia kitu moyoni, akisamehe tu anapona. Alivyoachilia pup, akafunguliwa hapo hapo. Haleluya. Lakini mtu mwingine akimwona mtu aliye paralyzed anasema huwa ugonjwa haufanya nini? Mimi siamini hayo mambo. Mimi naamini kuna namna hatujaona tu, Mungu akiamua. Haleluya. Sasa mkitoka hapa muwe na diary zenu mpya. Diary mpya. Usitumie diary ile ya zamani. Mpya. Nenda kaandike jinsi Mungu anavyokuona. Utajuaje jinsi Mungu anavyokuona? Unisikilize vizuri. Baada ya hapa akili yako imefunguka kiroho, sio ile ya zamani tena. Ukikaa na diary yako utajikuta kuna vitu vinakuja akilini vizuri tu, na hatujaitwa sawa. Utasikia tu kuna kitu kinakuja akilini. Mungu anakuambia wewe ni injinia mkubwa. Acha kujihukumu, andika hiyo sentence hivyo hivyo kama ilivyo, mimi ni injinia mkubwa. Haleluya. Andika, andika, andika kile kinachokuja, andika. Viandike hata kama ni 20. Kila siku asubuhi ukiamka, vitazame, mshukuru Mungu kwa hivyo. Mwaka wa makambi mwingine tuikutana hapa, utaona vimetimia. Mimi ninayeongea na wewe hapa, unayeniona hapa, ninarudia, mimi ni binadamu kama wewe. Nina maombi yangu mbele za Mungu kama wewe. Na mimi namueleza vitu vyangu kama wewe. Nina jambo nilimwomba Mungu miaka 3 iliyopita. Na nakumbuka kila wakati nilikuwa ninamwomba Mungu nikiwa peke yangu, sehemu ambayo niko peke yangu siku zote. Mungu amekuja kunijibu mwaka huu. Na hicho kitu wakati namuomba ni kikubwa kuliko uwezo wangu. Na mimi nakwambia ukimuomba Mungu kitu ambacho kinalingana na uwezo wako, hayo sio maombi, ni maelezo. Tuko Magomeni pale tukafanya maombi kwa ajili ya ujenzi wa nyumba pale. Shuhuda zimekuja baadaye. Nikawaambieni watu pale, ukimwita mtu mwenye milioni 20 kumuombea ili ajenge nyumba, huo ni usanii. Alafu ikitokea unasema muujiza wa Bwana. Ana milioni 20 tayari huyu. Tunataka mtu ambaye ana zero. Na kesho tukifunga haya makambi, tutafanya maombi maalum hapa na watu wenye zero, ili Bwana akikuinua, ukisimama kusema ushuhuda, ni ushuhuda wa kweli kwamba nimetoka zero. Badilisha unavyojiona. Utawapiga wa Midian kama mtu huyu mmoja. Usijali idadi ya watu ulionao. Kuna mtu hapo unavyonitazama una mahitaji mengi, hao ndio Wamidiani wako.
Ada ya mtoto, kodi ya nyumba, biashara inaporomoka. Yaani ile listi ikija hivi unasikia kichwa kinawaka. Hao ndio Wamidiani wako hao. Mungu angeleta malaika kuwahubirini hapa, tukimwambia malaika, we ya huko ya mbinguni, hapa uelewi. Mungu akawaletea Mbaga. Haleluya. Ambaye na yeye kama kuna habari ya kudaiwa ada za watoto yumo. Dada yangu na msifu tunakutanaga kule kwenye vikao. Umo umo. Hauna daiwa ada hivyo hivyo. Nikikwambia kwamba huyu Mungu anatenda, ni Mungu ambaye amenitendea mpaka mimi. Haleluya. Haleluya. Nikisema Mungu anaponya, ameniponya mpaka. Ndugu yangu, wakati ule tuko Bugema, niliwahi kuugua jicho mwishoni kabisa na mitihani. Nikavimba hapa kabisa, ni hapa kwenye mfupa wa pua ambao unaelekea kwenye jicho hapa. Nilivimba kabisa karibu na mitihani. Ilikuwa kwenye nerve kiasi kwamba maumivu unayasikia kwenye mkono wote unauma. Nikaenda Kampala pale kwenye matibabu. Akanitazama dokta mmoja, ni Mtanzania anaishi kule Mchaga. Akaniambia hii kitu nimeiangalia vizuri. Tukiigusa hapa ni hatari, maana imeshikana na nevu. Kwa hiyo acha ikue kabisa iwe kubwa ili tuweze kuona vizuri ndipo tutaitoa. Tuna siku kama 3 mitihani ifanyike. Ninaishi kule Chiziri. Niko ndani ya chumba. Nikamlilia Mungu, nikamlilia Mungu usiku, nikamlilia Mungu. Usiku nimelala, ninaota niko library. Mtu mmoja anakuja ananiambia, mbona jicho lako limevimba? Alafu ananigusa, mbona utanitonesha? Akasema, nimekuja kwa ajili ya hili. Akanigusa, nikasikia kitu kinapasuka kama cha baridi. Tch. Alafu akapangusa, akapangusa, akasema, haya kafanya mitihani. Naamka asubuhi limevimba vile vile. Na wasimulia wenzangu wasema, ni kwa sababu jana ulikuwa na mawazo, wewe umeongea sana issue ya mitihani. Nikasema mimi nitaenda hivyo hivyo. Nafanya mitihani. Nimeondoka na maumivu yangu kwenye mkono. Na ni siku ya mitihani. Nafika pale, mzee wetu alikuwa mzee Mwamkonda, ananitazama sema, Mbaga, kapumzike nyumbani. Nikamwambia pastor, siwezi, mimi nimeshapona na nafanya mitihani. Umepona mbona bado hauko sawa jicho? Nikamwambia nimepona. Alivyo na ule ubishi wangu akasema basi ingia. Nikaingia nikafanya mtihani. Hata ukiniuliza nilipona saa ngapi sina kumbukumbu. Ila ninachojua ni kwamba nilivyoanza kuandika maumivu yalipotea. Nimetoka mzima. Huyo ndiye Mungu. Badilisha mtazamo. Kuna mtu hapa ukienda kwenye maombi unajiona mdhambi. Futa hiyo kitu. Nenda kwa neema ya Kristo. Haleluya. Mnakumbuka cha kutumaini sina ila damu? Kuna fungu linasema nikiitwa hukumuni. Moyoni nina nikivikwa nini? Haki yake. Sina hofu mbele zake. Ukisimama mbele ya Kristo kwa maombi, uko pale mbele za Mungu ili uombe, kinachokupa ujasiri ni haki ya Kristo. Unasema lakini mchungaji, kuna saa adui anatukumbusha dhambi zetu. Ndiyo, anawakumbusha. Akiwakumbusha dhambi zenu, mwambie zimesamehewa. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mimi sijui unajionaje, ila leo badilisha mtazamo. Na Mungu akikubariki, usisahau maskini, usisahau yatima. Haleluya. Usisahau watumishi wa Mungu katika kazi zao. Inapokuja hoja ya ujenzi wa makanisa, vuka kiwango cha madhehebu. Ili najua linakwaza wengine, mtanisamehe, sitabadilisha hili. Mungu ana watu kila mahali. Ukikatiza hapo katikati ukakuta Mennonite wanajenga kanisa, ukasikia roho anakugusa kuwachangia bati, usiseme hawa sio Wasabato. Usiweke hiyo roho. Nenda pale, uliza, nimesikia kuwachangia mabati, wakuonyeshe utaratibu wao. Mimi ninavyoongea na wewe hapa, ninaongea kwa lengo la kukufundisha. Nimeshachangia makanisa ambayo sio ya kwetu, Assemblies of God, Mafinga mara mbili, Njombe. Hata sura siwajui hao watu, ila niliposikia ndani yangu nathibitishiwa kufanya hivyo, nilichoomba tu ni akaunti ya kanisa nijiridhishe inasoma Assemblies of God basi. Ila wakati ninatuma ninaomba, mnanielewa ninachomaanisha eh? Kwamba Mungu hii inavyoenda ikatende kazi. Watu wa Bunju wanajua hiki ninachokisema. Muumini wa kanisa la Lutheran aliingia benki akakopa pesa kwa ajili ya kununua eneo la kanisa la Bunju la Wasabato. Alivyosikia watu wanapambana wameshindwa kununua, Mluteri akaenda benki akauliza, mnataka shilingi ngapi? Sema kiasi kadhaa. Akaenda akakopa akawaletea, anasema mkichanga mtanirudishia. Njoo kwenye lesoni. Saidia wote. Leo mmeletewa mtihani huko hapa. Nataka niwaambie ni mtihani. Mkiushinda umepiga hatua. Kuna watu wako pale na gari lao pale. Si mmetangaziwa? Eh? Wako pale wametulia tu. Mnajua hiyo damu utakayoitoa pale kuchangia ni sadaka. Huyo mtu ambaye ataokolewa na hiyo damu unamjua? Kabla ya kuongea habari ya kutoa sadaka za mali, Mungu leo amesema leo tunakupa jaribu. Ukila matunda na yabadilisha kuwa damu. Hicho kiwanda unakijua? Toa hiyo sadaka. Haleluya. Naomba tusimame. Naenda kuita wito very serious, na huu wito uchukulie hivyo hivyo, usije ukauitikia kama hujauelewa vizuri. Nahitaji watu waje hapa mbele ambao wanasema kwa kweli mchungaji, mbele za Mungu aliye hai, nilikuwa najiona katika mtazamo ambao sio. Kuna kamnyama fulani mtanisaidia jina lake. Aka mnyama ni kadogo, kanapenda sana asali, lakini kanatishia mpaka simba. Kadogo, yaani unaweza ukaona kanasumbua simba, kana weusi hapa mgongoni hapa. Nyegere yako hako. Kadogo hako. Kanasumbua sana simba. Yaani simba kabisa anahangaika nako kabisa. Na mpaka unasema hivi huyu simba si akakanyage tu. Lakini kanajua kutishia. Issue ni ujasiri. Sasa naomba mtu mmoja aje hapa mbele, au wale ambao mtaguswa na hili, ambao wanasema hivi, wakati unaongea nimepata picha ya kile ambacho Mungu ameniumba kuwa, lakini ni kubwa kiasi kwamba inanitisha ukubwa wake. Sijui inatokezaje. Nahitaji maneno na nguvu ya Mungu. Wewe ndiye usogee hapa mbele. Ambao unasema pastor, kwa kweli ulivyokuwa unaongea hiyo picha imenijia kichwani, ila ni kubwa kiasi kwamba naona kama ni illusion tu hivi. Yaani kwamba hivi inakuwa kuwaje hiki ninachokiona. Wewe utembee uje hapa mbele. Sheria ya Mungu ni hii, usimuulize lini, usimuulize njia. Yeye anajua. Kama watu wa praise team mtaweza kuimba Baba Twakujia, nitafurahi zaidi ikiwa mtaweza kufanya hivyo kwa haraka. Najua wengine mpo kwenye wito, lakini Mungu anajua. Baba Twakujia, tutaimba huo wimbo kesho. Wakati tunatoa maelekezo kuhusu kesho, wakati tunahitimisha programu yetu, njoni na mipango yenu. Mkumbuke kwamba kila kazi tunayoifanya, iwe ni biashara, iwe ni ajira, ni kwa ajili ya kujenga ufalme. Hiyo ndio target yetu. Kwa hiyo njoo na mipango yenu, iwe ni ya elimu. Kuna watu hapo mnafikiria kuongeza masomo, mko hapa, lakini kuna changamoto za ada. Andika mipango yenu, njoni nayo. Kuna wafanyabiashara, biashara zilikufa, mnahitaji zifufuliwe, njoni na hiyo mipango. Lakini sitaacha kuomba kwa ajili ya watu ambao mmepata mkwamo wa kujenga nyumba zenu wenyewe. Imeishia mahali kuna mkwamo, na nyie njoni kesho ukiweza, kwa sababu wengine mko mbali, wengine inategemea mazingira yako. Ukiweza kuja na dokumenti yoyote ambayo inahusiana na kiwanja chako, njoo nayo. Kama unaweza kuleta, njoo nayo, utaishika tu wakati wa maombi. Wafanyabiashara ambao mko Dodoma, wengine mko mbali, sisemi nanyi sana, ila mtahusiana na sisi. Ukiweza Kuja na kabidhaa tu kamoja. Sijakwambia kale kabidhaa ukatoe sadaka, hapana. Utakarudisha dukani kwako. Ni uwakilishi tu. Njoo kesho. Nataka kesho tuhitimishe kwa maombi ya nguvu. Tumuone Bwana akitenda kazi katika maisha yetu. Naomba baada ya kufanikiwa kwako, sauti hii inayosema hapa mbele iwe ni mwangwi kwenye sikio lako, kuwakumbuka maskini, kuwakumbuka wajane, kuwakumbuka yatima, kazi ya Mungu, makanisa, kwa kadri Mungu atakavyokuongoza. Ukibarikiwa tu chap, ninamuomba Mungu hii sauti aipigise kwenye masikio yako, uisikie ikisema. Utajaribiwa kuwasahau hawa, lakini usikie mwangwi ukikuambia wakumbuke yatima, wakumbuke maskini, wakumbuke wajane, kumbuka kazi ya Mungu. Uisikie hii, maana hapo ndipo utashikilia baraka zako. Naomba huo wimbo uimbwe, tutafakari tunapoingia kwenye maombi. Fungu moja tu, alafu na chorus yake nitatoa maelezo.
Baba twakujia, uwe msaada, uwe kimbilio, twakusihi. Duniani giza, tukitengwa nawe, tufariji hapa Baba yetu.
Tuimbe chorus kwa nguvu wote.
Baba twakujia, tudhaifu,
Na usituache, na usituache,
na usituache, tusikie.
Wakati piano inaendelea kupigwa, wale wote ambao mmejitoa kwa ubatizo, tembea mje hapa mbele. Ambao mmejitoa kwa ajili ya ubatizo, unajitoa sasa, ulijitoa jana, njoo hapa mbele. Wazee wa kanisa na wachungaji wako tayari kukushika mkono. Unasema leo ni siku yangu ya kubatizwa, naomba usogee hapa mbele. Unampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sogea hapa mbele. Kabla hatujaimba fungu la pili, wewe tembea uje hapa mbele. Piano inaendelea kupigwa. Sogea, ushikwe mkono na wazee, mkono wa baraka. Mungu awabariki sana. Watengeneze mstari. Msindikize mwenzako, msindikize mwenzako. Msindikize mwenzako, msindikize mwenzako. Asante sana, Mungu awabariki sana. Sogea, sogea, sogea. Hata kama hujakutana na viongozi wa kanisa, wewe njoo tu, njoo tu. Unasikia mguso ya kwamba siku ya leo nao unabatizwa. Sogea, sogea. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Mungu awabariki. Asante sana kijana, Mungu akubariki. Endelea kutembea, endelea kutembea. Je, kuna watu huko wengine? Sogea, sogea. Endelea kutembea, endelea kutembea, njoo. Endelea kutembea, njoo. Yes, njoo tu, njoo. Tunaimba fungu la pili. Wakati tunaimba, tembea uje.
Salama tulinde kati ya taabu, uwe raha yetu mashakani.
Amen.
Korasi wote kwa nguvu.
Baba twakujia tu dhaifu,
Na usituache,
na usituache tusikie.
Piano iendelee wakati tukiingia kwenye maombi. Piga piano ataendelea kupiga wakati tukiomba. Je, kuna mtu ambaye anasema, mchungaji, natamani kubatizwa lakini sijapita mbele, nasikia Roho wa Mungu ananivuta nije? Njoo kama yupo, kama yupo, njoo, tembea, tembea, tembea uje kama yupo mmoja. Baba twakujia
tu dhaifu,
na usituache
tusikie.
Fumba macho yako tunapoenda kuomba sasa. Baba, twakujia na usituache. Salama utulinde katika safari. Ziko taabu. Gideon hakushinda kwa urahisi tu, alipigana, lakini alipigana ukiwa umemshindia tayari rohoni. Tusaidie. Kuna watu ambao wananitazama hapa, kuna watu wako hapa, wengine wako kwenye television. Umewaandaa kuwa wafanyabiashara wakubwa, hofu imewashika, wanaogopa watu watawaonaje. Umetufundisha mali unazotupa sio kwa utukufu wetu, ni kwa utukufu wako. Huenda hizo biashara kubwa umemwandaa akajenge kituo cha watoto yatima mahala fulani. Huenda kupitia hiyo biashara umemwandaa akalipie ada watoto mahala fulani. Huenda mwingine umemwandaa akajenge hospitali mahala fulani ambayo watu watapona magonjwa yao. Mimi sijui, ila wewe Mungu wajua. Huenda kuna mtu hapo umemwandaa aweze kufanya kazi fulani ambayo italeta matokeo kwa jamii. Tumefanya mawazo yetu kuwa duni na kuyaweka katika huduma ndogo, kumbe umetuita kwa ajili ya huduma kubwa. Tusamehe. Sasa kuna watu wamekuja hapa mbele, Mfalme, wakati wa somo hili ukawapa picha ya kile ambacho umewaita kufanya. Tumesoma hapa kwamba tukichagua njia ya mafanikio utatuongoza katika hiyo njia. Lakini kabla ya kuwafikisha hapo, ninaomba kama alivyoomba Yabesi. Yabesi akasema, ukanilinde na uovu, ili mafanikio haya yasije yakawa kwa uangamivu wangu mwenyewe. Nami nakusihi, ikiwa kuna mtoto wako ambaye umepanga kumfikisha juu kama Gideon, lakini katika kufanikiwa huko kuna kiburi, kuna kuanguka, mtengeneze kabla hujamfikisha hapo. Kwani wafalme wangapi wa Israeli waliopanda wakaanguka kwa ibada ya sanamu? Wangapi walianguka kwa kiburi chao? Hatutaki katika hao watoto wako ambao wamezaliwa chini ya Agano Jipya wakumbwe na hayo. Lakini leo ninaomba kwa ajili ya wale wote ambao umewafikisha mahali na wanabariki jamii, washikilie na ukawabariki. Haijalishi wametoka dini gani, madhehebu gani, una watu kila mahali, wote ni watoto wako. Kuna mtu hata hivi tunavyoongea umembariki na anasaidia yatima, anasaidia makanisa, anasaidia watu. Ninaomba hiyo biashara yake ukaishikilie isije ikaanguka, kazi yake ishikilie. Kuna mwingine hata sio biashara, ameajiriwa, lakini katika ajira hiyo ni mwaminifu katika kugusa jamii.
Na kuomba ukamwondolee magonjwa yeye na ukoo wake wote. Asante kwa ajili ya waliojitoa kwa ajili ya ubatizo. Wajaze Roho Mtakatifu, wajaze Roho Mtakatifu, ukawajaze Roho Mtakatifu. Lakini kama kuna mgonjwa yeyote aliyekuja hapa, ukampatie uponyaji. Ninaomba ombi maalum kwa wale wote ambao watachangia damu leo. Serikali hii imeweka mfumo chini ya Wizara ya Afya kwa ajili ya kukusanya damu, kuweka kwenye benki ya damu. Watu wanapata ajali, akina mama wanajifungua, wanakosa damu. Nami nakusihi Mungu, yeyote, sio hapa tu, najua hizi benki za damu ziko pote nchi nzima, watu ambao utawagusa hata bila kuhamasishwa, baada ya kusikia somo hili, aende tu kwenye kituo aseme nimekuja kuchangia damu, huyo mtu ukambariki, maana amechangia uhai kwa ajili ya kuokoa uhai. Asante Mungu. Ninaomba kwa ajili ya wahudumu wa afya wako hapa, wengine wananisikiliza, madaktari, wauguzi, wote wanafanya kazi ya kuokoa maisha, nao ni kama Gideon, wabariki pale walipo. Tena Mungu, hawa ambao wanatuhudumia katika vituo vyetu hivi, manesi hawa na madaktari, wape amani, maana wakiwa na msongo huku wanahudumia, kazi inakuwa ngumu. Wana mahitaji kama wengine. Leo nimewaombea maalum, waondolee misongo ya mawazo, wajaze amani ya Kristo. Asante, maana unakwenda kutenda miujiza mikubwa kwa kila aliyeko hapa. Asante kwa mikakati ambayo tumeileta kwako. Kwanza timiza hizi njozi, tunapohitimisha kesho tukauone mkono wako. Neema yako yatosha. Kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini, amen. Bwana awabariki sana.